Sisi tulikuwa tunaingia tukiwa tumevaa uniform. Kwa hiyo unaposimama unavaa kofia, unapiga sauti, unaanza kujitambulisha. Mazingira yale yalikuwa yanaminya demokrasia, na wajumbe wengine waliona hakuna sababu ya kusema, na ulipokuwa unataka kusema wale viongozi walikuwa wanakuangalia na wanaanza kuulizana, hivi huyu anatoka kituo gani? Ikibidi hakuna haja ya kumleta tena wakati ujao. Sasa mabadiliko haya mnayoyaona leo hii, tunaingia huku tukiwa tumevaa angalau uniform tulizonazo, yanatokana na hawa ndugu zetu. Wametushauri miaka mingi na bado tunaendelea nayo. Kwa hiyo maboresho ya uendeshaji wa vyama tunayoyaona leo hii yametoka mbali, lakini ndugu zetu ambao wamekuwa wakisimamia ni hawa tunaowaona na bado tuko nao, wanaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Lakini pia tumshukuru mlezi wa chama chetu cha TPS SACCOS, Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Afande Jeremia Yoram Katungu. Kwanza kabisa tunamshukuru kwa kukisimamia chama kwa karibu. Sisi tunayefanya naye kazi tunaona ni namna gani anavyosimamia SACCOS na asivyopenda malalamiko. Azma yake au maelekezo yake ni kwamba mtu yoyote yule atakayeuliza swali ajibiwe. Sio tu ofisi ikae kimya, ajibiwe kutokana na swali lake alivyouliza. Lakini pia tunamshukuru kwa kuridhia mkutano huu ufanyike, ikiwa ni pamoja na kuwaruhusu wajumbe mliopo hapa takriban 170 kuweza kuhudhuria mkutano. Kwa kweli, kwa muda niliohudhuria jana vile vile na leo, nimefurahishwa sana na uendeshaji wa kikao. Wajumbe wengi walikuwa wanauliza maswali wakiwa huru, na walikuwa wanauliza maswali si kwa lengo la kutafuta makosa, ila ni kwa lengo la kuboresha pale ambapo palikuwa panaonekana hapajakaa sawa. Na niseme tu kwamba wajumbe muweze kupokea zile tunaita constructive criticism ambazo ni fair comments zilikuwa zinatolewa na wajumbe, lakini lengo kuu ilikuwa ni kuboresha, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata uelewa ambao utakuwa ni uelewa wa pamoja. Usije ukatoka hapo hujaelewa, halafu unafika kule unaanza kusema sijui hapo walisema nini. Sasa unawaambia watu ambao hawakuhudhuria kwenye mkutano huu. Kwa hiyo tujitahidi na haya maazimio ambayo ulikuwa unayasoma, mengine yako very technical, sijui kama sijafahamu kwamba kuna utaratibu gani mtacirculate hayo maazimio kuhakikisha kwamba kila mtu anayapata na ayasome vizuri na kuyatafsiri vizuri ili akafikishe ujumbe kwenye tawi ambao utakuwa unaeleweka na awe katika position ya kuweza kujibu maswali au kutoa ufafanuzi kwa kila azimio atakalokuwa ameulizwa. Vile vile niseme kwamba nimekuwa nikifuatilia mjadala mbalimbali, hasa taarifa zilizokuwa zinatolewa. Nimegundua kuwa chama kimefanikiwa kupata mafanikio makubwa kwenye nyanja mbalimbali, ikiwemo kuongezeka kwa utoaji wa mikopo hadi kufikia bilioni 26.34 Katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2025. Na hii ni tafsiri kwamba watu wanaelewa SACCOS malengo yake ni yapi. Malengo ya SACCOS ni kumwendeleza kila mwanachama katika nyanja ya kiuchumi, na ndio maana kuna mikopo yenye riba nafuu. Wanachama ambao wanaunda hiki chama mnao uwezo hata wa kusema kwamba kwa mtaji tulionao tunaomba tufanye marekebisho kwenye riba, ikapungua toka asilimia iliyopo sasa hivi ikashuka chini. Ni maamuzi ya wanachama, kwa sababu hiki chama kinaundwa na wanachama. Hilo linategemea uwezo wa kukopesha, lakini pia na uwezo wa kubaki na akiba itakayoendesha chama au kuendelea kutoa mikopo zaidi. Sasa unajaribu kuangalia bilioni 26 zimetoka katika kipindi tu cha Januari mpaka Septemba mwaka tulionao huu. Hizi ni pesa nyingi, lakini ni uwezo wa chama wa kuweza kuhudumia wanachama wake kwa maana ya kutoa mikopo kwa riba nafuu. Lakini vile vile chama chetu kimefanikiwa kukua kwa kuongeza thamani ya rasilimali zake hadi kufikia bilioni kwa fedha za Kitanzania bilioni 54 kwa mwaka wa 2025. Ukilinganisha na mwaka jana 2024 ambapo tulikuwa na bilioni 36 tu. Kwa hiyo chama kinakuwa katika nyanja hizo. Hii hotuba ilikuwa iwasilishwe na mlezi. Kwa bahati nzuri, kama mlivyoona jana, alikuwa na safari ya kikazi, majukumu mengine ambayo yalimhitaji apite tu hapa na kuweza kwenda kushiriki kwenye matukio ya kitaifa ambayo yalikuwa yanamlazimu aende. Na kwa sababu amedelegate, na mimi sitaki kuongeza wala kupunguza neno hata moja, kwa sababu ningependa aendelee kunituma. Nikiwa nakaribia kuhitimisha hotuba hii, naomba niseme yafuatayo. Kwanza kabisa, wajumbe tuliomo humu ndani, kwa maana wajumbe wa TPS SACCOS, jukumu la kutoa elimu watu waweze kuelewa manufaa ya SACCOS ni jukumu ambalo ni endelevu. Ni jukumu ambalo ni endelevu. Kwa hiyo wanachama, wajumbe, niwaombe kwamba tuendelee kutoa elimu. Bado kuna idadi kubwa ya askari na maafisa ambao hawajajiunga au sio wanachama wa chama hiki. Aidha, wengine walijiondoa kwa sababu mbalimbali za kutokuelimishwa vizuri, na wengine inawezekana hawakuhudumiwa alijiondoa kwa sababu tu ya kutokuhudumiwa mikopo kwa wakati. Kwa hiyo hata katika ngazi ya matawi, mjumbe uliopo pale unao wajibu wa kufuatilia mikopo yote ambayo inatoka kwa wanachama walioko kwenye tawi lako. Viongozi kuanzia TPS SACCOS wako tayari kulifanya hilo. Kwa ni vyema mkajaribu kufuatilia haki zao. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyosema, muendelee kutoa elimu ili tuweze kuifikia idadi hii ya wenzetu ambao si wanachama wa mfuko wetu, na wale waliojiondosha kwa sababu mbalimbali tuone namna ambavyo tunaweza kuwarejesha. Lakini vile vile kutoa elimu, tunafahamu kwamba kiwango cha chini kabisa angalau mtu unatakiwa umechangia 50,000, unachangia 50,000 kwa mwezi.
Kwa wale ambao bado wako hawajafikia kiwango hicho, tujaribu kuwaelimisha. Tumetoka mbali sana, tulikuwa tunaweka fedha kwenye, ilikuwa ni wadu ile. Unajipa adhabu ya miaka 2 kuto kuchukua pesa, lakini ilikuwa inasaidia sana ile fedha. Vivyo hivyo hata hili linaweza kufanyika, na mtu ni akiba ambayo unaweza ikakusaidia kwa wakati utakapohitaji, lakini hata baadaye utakapokuwa unafikisha ukomo wa utumishi wako katika jeshi la magereza itakusaidia sana. Na maisha ni jinsi mwenyewe unavyoyaweka. Na watafiti wanasema kila mtu mshahara haumtoshi kwa cheo chake. Sijui kama tunalifahamu hili. Kila mtu mshahara haumtoshi kwa cheo chake. Kwa hiyo jana nimeona kuna baadhi ya wajumbe hapo walitajwa hata kwa kiwango ambacho wanakatwa kwa kila mwezi. Ana malengo yake, kila mtu ana malengo yake, lakini mwisho wa siku ni kwamba ile fedha itajamsaidia katika mazingira ambayo atakumbuka kwamba hawezi kujutia maamuzi ambayo aliyafanya. Ni manufaa makubwa sana. Lakini pia niseme kwamba niwatake pia wakuu wa vituo wawe mstari wa mbele, na hususani kwenu nyie wajumbe, katika vikao vyetu vya mara kwa mara kwenye mabaraza ya maafisa na askari ya vituo tunayokaa, omba hata dakika 10 uweze kutoa mrejesho. Umetoka kule kama mjumbe, kama mwakilishi, umekuja huku umepata mambo ambayo wenzetu kule hawayajui. Sasa omba katika kikao kama hicho uweze kutoa elimu. Ni muhimu sana, na wakati mwingine kama unanyimwa hiyo nafasi, mwenyekiti wa bodi yupo, lakini pia ni kiongozi mkuu katika jeshi la kiongozi, ni moja ya viongozi ambao ni wazito katika jeshi letu. Mwambie kwamba afande, mimi nimeomba niweze kutoa elimu, lakini na wiki ya pili sipewi nafasi. Atalifanyia kazi. Kwa hiyo tusifike tukaamua tukukaa kwa sababu ya kuogopa kuto kujijengea mazingira mazuri. Hapana. Nendeni, ombeni nafasi muweze kutoa hii elimu. Lakini pia tuwaelimishe wenzetu. Ziko changamoto ambazo au wapo wenzetu ambao bado wanaendelea kwenda kwenye zile taasisi za mikopo ambazo wanasema mkopo ni ndani ya saa 24 unapata pesa yako. Ni kweli ndani ya saa 24 unapata pesa yako, lakini sisi sote ni mashuhuda kwa changamoto za kimaisha zinazowakuta. Huyo mtu amejikuta yuko kwenye duara hilo la kukopa tu kukopa, haondoki. Na mbaya zaidi, na wengine wanaweka hata ATM nani zile kadi zao kwenye hivyo vyama au hizo taasisi ambazo zinatoa mikopo umiza. Tujaribu kuwaelimisha, ni wajibu wetu kama sisi viongozi tuwaelimishe na kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye utaratibu huu ambao unapata mkopo wenye riba nafuu, lakini vile vile ni mkopo ambao unahakikisha kwamba hauchukui pesa zako zote, lazima wakubakizie kiasi fulani cha mshahara wako.
Kaimu mlezi wa chama, pamoja na shukrani, ninapenda kutumia fursa hii kukujulisha kuwa mkutano wetu umekuwa wenye manufaa makubwa kwa chama chetu, kwani tumefanikiwa kujadili agenda zote za mkutano mkuu pamoja na Kupitisha maazimio yenye tija kwa chama chetu. Sambamba na hilo, wajumbe wamepitia na kupitisha makisio ya makadirio ya mapato na matumizi ya chama kwa mwaka 2026 kifungu kwa kifungu. Nikiri kuwa katika kipindi chote cha mkutano huu wajumbe walipata fursa ya kutoa maoni yao kwa uhuru na kwa uwazi kabisa. Niwakumbushe pia kwamba jana kwenye wakati wa ufunguzi pia tulipokea maelekezo au ushauri kutoka kwa mlezi wetu wa chama. Labda niwapitishe kidogo machache ambayo aliyaelekeza tuyazingatie kwenye kutekeleza utoaji wa huduma za chama katika kwa wanachama. Moja, alisisitiza kwamba tuendelee kuhamasisha watumishi wenzetu kujiunga na TPS SACCOS. Hili ni moja ya jambo ambalo alisisitiza jana. Lakini la pili akasema TPS SACCOS iendelee kutoa huduma nzuri na bora kwa wanachama na kwa wakati. La tatu akasema, pamoja na mengi, lakini la tatu akasema hivi, kuwe na lugha njema kwa wanachama, kwamba kuwe na customer care hasa kwa watendaji wetu wa TPS SACCOS management, sababu nyinyi ndio mnao interact moja kwa moja na wanachama. Watapiga simu kwenu, watauliza kutaka ufafanuzi wa jambo. Alisisitiza sana hilo kwa kurudia sana. Angependa kuona hilo linatendeka vizuri ili kusiwe na malalamiko kwa watumishi wa Jeshi la Magereza ambao wanapata huduma kwenye chama chetu cha TPS SACCOS. Lingine akasema matumizi ya fedha yawe kwa maslahi ya chama, kwamba matumizi yote yanayofanyika yawe ni kwa mujibu wa bajeti iliyopitishwa na wawakilishi wa wanachama. Angependa iwe hivyo na sio vinginevyo, kwamba matumizi ya fedha ni kwa maslahi ya chama. Alisisitiza hilo. Lingine alisema viongozi wa matawi, alielekeza kufanyike vikao kule matawini vya SACCOS. Kwa mfano hapa mkimaliza, najua kuna mengi ambayo mmeyachukua hapa, basi mkirudi mkashare na wanachama kule kwenye ngazi ya matawi. Lakini lingine ambalo najua sasa na pengine nyewe mnalitaka liendelee, nataka lifanyike vizuri, ni wakuu wa magereza au wakuu wa vituo watoe fursa ya vikao hivyo vifanyike ili hizo message ambazo tunataka zifike kwa wanachama ziweze kufika. Na yeye kwa sababu ndo kila kitu, ndo mlezi wetu, na kupitia ile hotuba yake ya jana, najua hili tayari litakuwa limeshapokelewa kule vituoni, wakuu wa vituo watakuwa wameshasikia. Fursa kwenye mabaraza lazima, na sio lazima hiyo mabaraza tu, ikiwezekana hata kunakuwa na vikao kabisa rasmi kwamba leo ni siku ya kupokea maelekezo au kupeana elimu kuhusiana na swala la TPS SACCOS. Kwa hili nalo na mara nyingi imekuwa ni malalamiko kwamba unawezekana mwenyekiti wa tawi unataka kufanya hivyo lakini fursa huipata. Sasa ni maelekezo haya, nafikiri jana wameyasikia moja kwa moja kupitia hotuba yake. Kwa hiyo tukafanye kazi ya kuwatendea haki wanachama, kuwashawishi, kuwapa elimu ili tuweze kwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pengine nitumie nafasi hii kukupa taarifa au kukupitisha kwenye maazimio ambayo mkutano wetu huu umeazimia. Jumla tuna maazimio 6 na pengine itakuwa ni vizuri nikiyataja mbele yako ukayasikia. Mkutano huu umeazimia kwamba chama kisitishe kwa muda wa miezi 12 utoaji wa mkopo wa emergency ili kuimarisha hali ya ukwasi ya chama. Azimio la pili, tumeazimia kwamba chama kichukue ukomo wa madeni wenye thamani ya shilingi bilioni 4 kwa mwaka wa fedha 2026. Azimio la tatu ni chama kitoe mikopo kwa wanachama wake kwa kipindi kisichozidi miezi 60, kwa maana ni ukomo wa miaka 5 kama ilivyoelekezwa kwenye sheria pamoja na sera ya mikopo ya chama. Azimio la nne ni chama kiwapatie wenye viti wapya wa matawi semina elekezi ya siku moja pindi wanapochaguliwa ili kuwawezesha kumudu uendeshaji wa shughuli za chama. Azimio la tano ni chama kianzishe utaratibu wa kutambua wenye viti wa matawi wanaofanya vizuri. Azimio la sita ambalo la mwisho pia ni chama kisitishe huduma kwa wanachama Wanaochangia chini ya shilingi 50,000 kuanzia mwezi Januari 2026. Afande mwenyekiti, hayo ndio yalikuwa maazimio yetu ya kikao. Lakini naomba nichukue nafasi hii nirudie kutoa pongezi sana kwa wajumbe wa kikao hiki. Kikao hiki kwa kweli kimekuwa ni kikao bora ambacho mjadala wake una maazimio tuliyoyafikia yanaenda ku add value kwenye ufanisi wa chama chetu. Kwa maazimio haya, na hakika hii changamoto tunayo ya ukwasi, kwa siku zinazokuja tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Ninajua mkoa kwa ujumla umeingiza kitu fulani hivi kiuchumi, na nyinyi mmepanua jiografia, kwa sababu ninajua wengine si rahisi kufika Iringa, hasa wale watu wa Mara ni ngumu sana kufika Iringa huku. Karibuni sana Iringa. Mimi ni kati ya viongozi wa staff wa SACCOS. Nilikuwa mwakilishi, nikawa mjumbe wa bodi, nikawa meneja. Niwapongeze kwa hatua mliofikia. Wakati nakabidhi chama tulikuwa na bilioni 23. Sasa hivi kuna bilioni 50 na kitu. Ni hatua kubwa sana. Lakini niwapongeze zaidi, tulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linatupa shida sana, na ilikuwa kila tukijaribu kuweka hiyo ajenda tulikuwa tunakwama, kupunguza akiba. Kati ya vitu ambavyo vyama vyote walikuwa wanatushangaa, hata watu wa ushirika, ilikuwa ni wanachama kupunguza akiba. Manager na bodi tunawapongeza kwa kuweza kufanikisha hili, na nafikiri ndio limefanikiwa kukijenga chama kwa haraka sana. Nilipata hadithi moja kwenye chama, kuna taasisi moja Kenya, kuna mtu alihack mfumo wa ni benki nafikiri, akajiandika pale kama ni mtumishi, akahack akaandika barua ya kuajiriwa na akaenda kukishtaki, akaenda kuishtaki taasisi kwamba hajalipwa mishahara zaidi ya miaka 6. Ilikuwa ni kazi ngumu, ikabidi waende Israeli kutafuta watu wakuja kuthibitisha kwamba zile ni forgery. Mjumbe wa ushirika alisema tuanze sasa kufikiria kutafuta mtu wa mlinzi kwenye security, kwenye mambo ya mfumo. Ni jambo la msingi sana. Vinginevyo unaweza kukuta siku moja hela zetu zote hazipo. Unaweza kukuta manager amesaini, mjumbe wa bodi amesaini, afisa mikopo amesaini, hela zimetoka lakini hawaja saini. Hili ni la muhimu mno.
Awali ya yote nipende kutoa pongezi kwa mwajiri ambaye serikali inamtambua kama mlezi kwa vyama vya ushirika kwa sapoti kubwa anayoionyesha chama cha TPS SACCOS, kwani ameturuhusu umati kama huu kukutana na kujadili mambo yetu ya SACCOS ambayo ni nje na majukumu yetu ya kawaida ya kila siku. Tunashukuru sana, pongezi kwa mwajiri. Pia nipende kutoa pongezi kwa bodi na management ya chama cha ushirika cha TPS SACCOS kwa maandalizi mazuri ya mkutano ambao sisi tumeshiriki na tumeona kwamba umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Jambo jingine nipende kutoa pongezi kwa mwenyekiti wa mkutano aliyesimamia mkutano huu uliofanyika, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa mkutano, sio mwenyekiti wa chama. Ameruhusu watu wamechangia, demokrasi imefanyika kwa uzuri kabisa na maazimio yamefanyika kwa ajili ya kuleta mustakabali mwema wa chama kwa siku za usoni. Jambo la pili, ofisi ya mrajisi msaidizi wa mkoa Inapenda kusisitiza tuwe tunatekeleza na kusimamia maazimio ya mkutano mkuu. Kwa mfano, tumekuwa na azimio la kuchangia 50,000 kwa miaka takriban mitano sasa, toka 2020. Hii sio afya kwa vyama vya ushirika. Tuwe tunasimamia maazimio na mipango tunayoiazimia kwenye mikutano kama hii, kwa sababu mikutano kama hii ni halali kabisa. Kila azimio linalenga kuleta ustawi wa chama. Kama hatulitekelezi, na maana tunakwamisha shughuli za chama. Kwa hiyo tuheshimu maazimio yetu sisi wenyewe. Lakini maazimio haya tumezoea kuyaona katika yatokanayo na kusema bodi tuliwaambia hivi na hivi na hivi, hamjatekeleza. Management tuliwaambia hivi na hivi na hivi, hamjatekeleza. Lakini na mimi nauliza, waliotakiwa kuchangia 50% ni bodi au management au wanachama? Ni wanachama ambao tunawakilisha na sisi. Kwa hiyo na sisi kwenye yatokanayo tuwe tunahojiwa kwa nini hatutekelezi maazimio yanayotuhusu wanachama. Alitangulia kusema afisa ushirika wa halmashauri ya jiji kwamba kuna haki na wajibu. Kabla hujadai haki, tekeleza wajibu wako. Jambo la tatu, tunaendelea kusisitiza bodi na management kuendelea kubuni products zitakazoleteleza ukwasi au kuongeza ukwasi wa chama. Inapofika kwamba wawakilishi tumefika mahali hapa, lakini tunaowakilisha ni wanachama, wakati mwingine tusione uoga kufanya maazimio yatakayotugusa sisi wawakilishi kwanza. Hata ukienda kwa wanachama wanasema wawakilishi tumekubaliana sisi wawakilishi tutachangia 100,000, lakini ninyi wanachama changieni 50,000. Yaani mwanachama akiona mwakilishi ameonesha nia, yani ameelewa kitu cha huku, ni rahisi na yeye kukielewa. Lakini mwakilishi ukiwa namba moja kuto kuelewa jambo la msingi kama hili la kuongeza ukwasi, ni napata ukakasi kama unaweza kumuelewesha mwanachama mwingine. Kuna vyama vingine ambavyo vinaamua kabisa, sasa sisi wawakilishi jamani, sisi ndo tupo hapa, sisi tumejadili na kuona kwamba chama hakina ukwasi wa kutosha. Sisi ndo tumeona changamoto tunaoipata kwenye chama, kwa sababu mwanachama hayupo hapa. Basi sisi wawakilishi tunasema hivi, wanachama watachangia 50,000, sisi tutachangia 200,000. Uwezo huo mnao ili kukinusuru chama. Kwa hiyo tukimiliki chama, lakini tuanze kuelewa kwanza sisi ili tuwaelimishe wengine. Ni imani yangu wawakilishi mtaendelea kutoa elimu hii kwa wanachama na kuwa mabalozi wazuri, hasa katika kuwahimiza au kuwashawishi wanachama wawe wamiliki wa chama chao. Kuna mjumbe mmoja nimemsahau kwa jina, lakini amekaa upande ule, alisema ameambiwa nenda kawaambie au wajumbe wa bodi 10,000 yangu na vitu kama vile. Sisi tuwe mabalozi wazuri, tukibebe chama katika sura njema ili wanachama watuelewe, si ndio wawakilishi? Na wakati mwingine kumuelimisha huyo mwanachama, yani usimsubiri baadaye, kwa sababu mwanachama anahitaji huduma na anapopata changamoto, mtu anahitaji pesa, unamletea story story, anaweza akakujibu vibaya. Lakini sisi kama wawakilishi tuwe na moyo wa subira, tuwaelimishe wanachama waelewe, kwa sababu ni haki yao kuelewa. Lakini kwa wewe kuja umekaa hapa toka tarehe 15, si ndio? Semina imepita na kuna vitu umevielewa. Yule mwanachama yuko kule. Kwa hiyo kila mnapopata wasaa, tukibebe chama katika sura njema, tuwafundishe wanachama umuhimu wa chama chao na tuwatazamishe katika mambo mema ili wakipende chama na kukimiliki. Pia niendelee kutoa wito wa bodi na management kuendelea kushirikiana na vyama rafiki. Tumeona vyama rafiki vimealikwa, lakini Kwenye changamoto mbalimbali pia tunaweza kushare experience kwa hivi vyama. Nimewaona Bandarini SACCOS, tumeona Jeshi la Zimamoto, nawaona URA na wengine kwa niliowataja kuwakilisha wengi. Hawa kuna kila mtu ana eneo analolifanya vizuri na kila mtu kuna eneo ana changamoto. Kwa hiyo maeneo ambayo tunaweza kujifunza kwa wengine tujifunze. Bandarini ni chama ambacho kina product nyingi sana, nyingi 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 nyingi. Tunapoalika kama hivi, lakini na sisi tunapata wasaa kuona jamani, wenzetu wanafanikiwaje. Yale ya kujifunza tunajifunza, yale ambao wamekwama na sisi tunatafuta namna tusikwame kama wao. Niwapongeze kwa sababu mnashirikiana vizuri na vyama rafiki, tuendelee kushirikiana. Lakini ongereni sana kwa kuendelea kutoa elimu kwa wanachama na wawakilishi. Sina uhakika sana kama wanachama wote wanafikiwa kwenye elimu, lakini nitoe wito kwamba wanachama wapate elimu. Wanachama wakishaelewa, yani kazi inakuwa ni nyepesi sana. Lakini ninafurahi kwa sababu ni moja ya vyama vichache ambavyo vinasisitiza elimu. Wengine tunawaambia hata waelimishe wawakilishi, lakini nyinyi mmechukua siku nzima ya kutoa elimu. Niwapongeze sana bodi na management. Yes. Teknolojia. Samahani kwa teknolojia ilitusimamisha kwa muda mfupi. Baada ya kusema hayo mambo ya msingi, turudi sasa kwenye sheria. Tumeshatekeleza azimio la sheria kufanya mkutano, lakini niwaombe tu tupandishe hii budget kwenye mfumo wa Move mapema sana, kwa sababu kwanza tuko nje ya wakati, lakini sheria hii inaweza ikawa inaleta tozo mbalimbali. Tuepuke hizo tozo kwa kupandisha mapema bajeti hii kwenye mfumo wa Move.
Kwa majina ninaitwa Husna Janimoyo Ali, ni mtumishi wa Jeshi la Magereza na pia ni mwanachama wa TPS SACCOS Limited. Kwenye mkutano huu mkuu wa 13 wa TPS SACCOS Limited kuna maazimio mengi ambayo tumeazimia yatekelezwe kwa kipindi kijacho. Maazimio haya kwa maono yangu kwamba ataleta tija, kwa sababu azimio la kila mwanachama kuongeza 50,000 hii inamuongezea akiba mwanachama. Akiba yake inakuwa, na baadaye hapa atakapofikisha muda wake labda wa kustaafu au labda anajitoa kwa hiari yake, basi atakuwa na akiba kubwa kuliko ile 10,000 au 20,000 ambayo alikuwa nayo. Kingine, chama kitapata faida kubwa kwa sababu watu wengi pia watakuwa akiba zao zimeongezeka na watu wengi watakopa. Kwa hiyo watakapokuwa wanakopa, maanake watafanya maendeleo binafsi huko. Wanapokuwa wanakopa wanafanya maendeleo binafsi, kulipa ada za watoto, kujenga, kufungua biashara mbalimbali. Kwa hiyo ni faida pia kwa wanachama, na kwa chama ni faida kwa sababu itaongeza riba. Sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa 13 wa TPS SACCOS ndio kioo cha wanachama. Tumeazimia, maanake tumekubali, na ndio tutakayoenda kuyafikisha kwa wanachama wetu. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima tuwashawishi na tuwaeleweshe. Wanachama ambao hawajajiunga na TPS SACCOS Limited tunawaambia warudi nyumbani kumenoga. Kwa sababu huko unaenda kuchukua mikopo kwa riba kubwa sana, unaumizwa. Huku sisi ni nyumbani. Utakuja tutakuonea huruma, utakuja tutajua changamoto yako ni nini, kwa hiyo tunajua jinsi ya kukusaidia. Na wanachama wetu, wanachama 13,000 zaidi. Kwa hiyo wale ni wachache ambao na imani tu mpaka ikifika mwakani mwezi wa 7 watakuwa wameshakuja huko.
Asante. Kwa majina naitwa David Leonard Hezron, ni mwenyekiti wa magereza mkoa wa Singida, hivyo ni mwakilishi wa mkutano mkuu kutoka tawi la magereza mkoa wa Singida. Mkutano mkuu wa 13 umekuwa mkutano mzuri ambao umefanyika hapa Iringa katika ukumbi huu wa Royal Hall. Tulianza mkutano wetu siku ya tarehe 15. Mkutano huu ulitanguliwa na semina ambayo ilifanyika tarehe 15. Semina mambo yalikuwa mengi yaliyojadiliwa na watoa mada mbalimbali. Baada ya mada hizo na mambo yaliyojadiliwa katika semina, tukawa na siku mbili za mkutano mkuu ambayo ni tarehe 16 na tarehe 17. Tumepitia ajenda mbalimbali na kujadili.
Na wajumbe wa mkutano mkuu wamepewa nafasi ya kujadili kwa uwazi na kushauri mambo mbalimbali. Hakika mkutano umekuwa mzuri sana, viongozi wameupangilia vizuri na mambo mengi yamejadiliwa, na tuna imani yote yaliyojadiliwa yanaenda kuwa chachu kwa maendeleo ya chama chetu hichi cha ushirika cha TPS SACCOS. Chama chetu cha TPS SACCOS kimewanufaisha wanachama wengi sana. Chama chetu kina huduma nyingi, kina huduma za mikopo zilizo nyingi, na wanachama wametumia huduma hizo katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kuna mikopo ya maendeleo inayotolewa, watu wanachukua wanaifanyia uwekezaji mbalimbali. Kuna mikopo ya muda mfupi pia inawasaidia wanachama katika mambo mbalimbali, kwa mfano masuala ya kusovu shida mbalimbali ambazo zinawapata wanachama, kwa mfano dharura mbalimbali kama ada za vyuo, ada za watoto. Kwa kweli imekuwa msaada mkubwa sana. Watu wametumia huduma hizi za mikopo kufanya uwekezaji, wanaowekeza katika biashara. Kuna watu wananufaika na mikopo ya riba nafuu. Chama hichi kina riba nafuu sana, na watu wametumia kukopa mikopo hiyo na kufanya uwekezaji, na watu wamenufaika sana.